Good morning, karibu ndani ya AyoTV pamoja na millardayo.com. Leo ikiwa ni Ijumaa ya Mei 17, 2019. Habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania ndicho kitu ambacho nakuletea kwa sasa. Spika, tumemaliza ukaguzi wa ofisi ya CAG, ripoti tayari yatua bungeni kwa ajili ya kuchambuliwa. Asema kwenye ukaguzi hakuna anayejikagua. Amtumbua mbunge Masele bunge la Afrika kuojiwa. Lakini dengue yazidi kuwa tishio da. Waziri Kakunda ataja siri ya korosho kwa nguvu za kiume. Video ya Zitto ilinifanya niwachukie polisi, shahidi. Chunya yajipanga kuelimisha athari mauaji ya watoto. Mwalimu mkuu afungwa kwa rushwa ya ngono. Dreamliner yawapeleka JWTZ Darfur kulinda amani. Ni gazeti la Majira. Katika ukurasa wa nyuma, Simba yarejea kileleni ligi kuu, yailaza mapema Mtibwa Sugar Uhuru. Shamsafodi Chidi Mapenzi wa bwagana rasmi. Ligi ya kikapu kuanza kutimua vumbi. Stars kuingia kambini Juni mosi. Hili ni gazeti la Majira. Gazeti la Uhuru linatuambia undani tuhuma nzito za Masele. Spika afunguka, aliwahi kuwa naibu waziri wa madini katika awamu ya 4. Ubunge wake Afrika wasimamishwa, pia ashtakiwa kwa kamati ya Mangula. Hotuba ya Wizara ya Ulinzi na JKT iko ndani. Habari nyingine tuambia JWTZ kuendelea kuwezeshwa kiutendaji, Dr. Mwinyi. Mangula afichua sababu za kubinafsishwa viwanda. Kaa chonjo, dengi bado ni hatari, wagonjwa wamiminika vituo vya uchunguzi. Unaweza kudhani malaria, kumbe ni dengu. Katika ukurasa wa nyuma, mikwaju ya Boko Okwi Chama, Simba kileleni tena. Yanga yaifungia kazi Mbeya City. Ramadhani yasogeza kikapu ya Majiji. Waogeleaji walemavu kuula. Sancho basi tena. Gazeti la Uhuru. Habari Leo, serikali mradi bandari ya Bagamoyo ni hatari, lakini JWTZ kuimarishwa mipaka ni shwari. Serikali imesema itaendelea kuimarisha miundombinu ya kimkakati ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Vipimo vya dengi vyaongezwa vituoni. Steven Masele naye aingia matatani na Ndugai. Ni gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa nyuma, Simba ya chanja mbuga, Namungo ya wapotezea wachezaji Simba Yanga. Chelsea yapata pigo Marekani. TOC wamuunga mkono Rais Magufuli. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi, Ndugai alianzisha tena bungeni, asema PAC inapitia hesabu za ofisi ya CAG zilizokaguliwa. Atangaza kumsimamisha Masele bunge la Afrika. Aliyemuua dada yake ahukumiwa kunyongwa. Lakini wengine anasema Wizara ya Ulinzi yaomba bajeti ya trilioni 1.8. Marufuku pombe za viroba sasa yahamia Uganda. Hili ni gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa mbele, Simba bado pointi 5, vita kubaki ligi kuu kala moto. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe, mbunge amgomea Spika Ndugai, aitwa kuhojiwa na kamati za maadili za bunge na CCM, wakilishi wake Afrika wasitishwa, Chadema wamtetea. Taarifa ya hesabu za ofisi CAG rasmi bungeni. Mafuriko ya ua watano, mamia wakosa makazi. Serikali yaeleza sababu ya kuvunja mkataba korosho. Ni gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa nyuma, Simba yarejea kileleni, sasa inahitaji pointi 4 kujihakikishia ubingwa wa ligi kuu bara. Yanga kutoa ubingwa hivi Bale kuwaaga Madrid Jumapili. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Mtanzania, bunge la chambua hesabu za CAG. Ndugai asema kwenye ukaguzi hakuna anayebaki wala kujikagua. Mbunge CCM matatani kuhojiwa kamati ya maadili ya bunge chama chake. Wagonjwa wa dengue wafikia 1900. Kampuni 6 zimesaini kununua korosho, waziri. Katika ukurasa wa nyuma, Simba mambo kwenye mstari, Shamsafodi azua sitofahamu mitandaoni. Azam FC ya changa karata kuikabili Mtibwa Sugar. Ni Mtanzania hili. Gazeti la Bingwa, piga makofi tafadhali. Simba yaitungua Mtibwa 3-0 na kurejea kileleni. Boko Okwi ngoma draw Chama kama kawa. Mambo Makambo asepa Yanga asaini miaka 3 Oroya sasa kuwajaza Gine kama kawa.
Pogba, Lukaku, Sanchez wapigwa kibuti Man United, ni gazeti la Bingwa hili. Katika ukurasa wa nyuma, wasepe tu, Pogba, Lukaku, Sanchez wapigwa kibuti Man United. Vidal anasa kwa kimwana mtunisha misuli. De Ligt ataendelea kuigomea Barca. De Jong aagwa kifalme Ajax. Mwanaspoti, hawa Simba wapeni kombe lao tu, Boko Okwi kama kawa, yani bado nne tu fresh. Yusuf Macho fundi wa mpira kawa sangoma. Ngoma kumbe kauzibe, Zaera kafuata mashine Benin. Mastaa 10 sokoni atue Griezmann. Yanga mpo Makambo atua rasmi Oroya. Pesa lazima iongee. Ni Ed Wood, jina gumu sana kuliita kwa kipindi hiki kwa sababu Manchester United wote duniani kuanzia wachezaji, makocha na hata mashabiki wote wanamkodolea macho. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Higuain atoswa Chelsea kurudishwa Juventus. Nihitimishe na gazeti la Ijumaa, Kimbembe alichokifanya trafiki huyu huwezi kuamini. Lakini Wema amnyatia Zari kwa madili. Diamond abadili gia kwa mtoto wa Mobeto. Man City Liverpool na rekodi zao. Griezmann anaenda zake Barcelona. Hilo ndilo gazeti la Bingwa la Ijumaa ambalo linatuhitimishia kwa siku ya leo kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania.